हाँ पिंकी, 15 औरतों का खाना तैयार करना है।
भैया।
Moja ya picha ambazo hutakiwi kukosa ni ya paa wanaita Priya na Pinky, hadithi ya binti Pinky ambaye anapata madhila mengi katika maisha yake, hasa mahusiano, kwa sababu tu ni mfupi, kwa sababu ni andunje. Inaitwa Priya na Pinky au ulizia tu movie ya Pinky, utaweza kuipata. Hadithi yake imesimama sana, amepita pia DJ mkali sana. Karibu Kariakoo, Mtarikoma na Agre, ujipatie Pinky au Priya na Pinky, hadithi ya binti mfupi. Haya, karibuni katika episodi
आज अगर ये party flop हो गई ना,
ya 17. Wanaita Pyar Ki NAIKA, ni shujaa wa mapenzi sambamba na Vasco DJ the Magic Voice kutoka MVC Magic Voice Crew. Here we go.
हाँ, हम तैयार हैं, लेकिन अर्जुन जी हैं कि फोन ही नहीं उठा रहे।
भाई मेरा भी फोन नहीं उठा रहा, समझ में नहीं आ रहा कहाँ रह गया।
अन्ना की पिंकी की लंबी लव स्टोरी सोमवार से शुक्रवार रात 9:30 बजे।
Haya, sasa ilikuwa hapa mwamba anamtazama binti sawasawa, anamzumu tu yeye na hili wala lile.
तुम यहाँ पे क्या कर रही हो?
Ame nini ambacho nafanya hapo? Nini ambacho nafanya hapo? Ha? Oho. Balai. He, ameshika kitabu. Sijui amechukua saa ngapi. Hakumjibu. Lakini kumbuka, kumbe alivyokuja aliitwa Bita, mwanangu.
बेटा, इतनी जल्दी वापस?
Mbona umerudi haraka haraka?
क्या गया था?
Anasema nimesahau laptop. Hapo ndipo binti akajiongeza kuchukua kitabu haraka haraka kabla hajamfumania kwamba anapiga chabo kwenye mafaili yake. Kawai haraka haraka. Kaona nikichukua transmitter atanishtukia. Akaiacha pale, akazuga kama anasoma kitabu fulani. Transmitter imeacha pale pale. Na alishamwona kwamba anasoma kitabu.
Singhania आप?
Anasema wewe ni Vansh Rai Singhania, ni wewe? Jamaa anasikia.
मुझे लगा आप जा चुके हैं।
Nilijua kwamba umeondoka.
वो मुझे बुक देखनी थी और सिया ने बताया कि आप।
Si akaniambia kwamba una vitabu vingi vizuri hivyo, nikaa navipitia pitia hapa kidogo.
I hope आना मना नहीं है।
Natumai si kwamba nakatazwa kuja kusoma hapo. Jamaa akawa anamsogelea. Anaangalia transmitter ile asije jamaa akaishtukia. Akafungua kabati lake kwa sababu ana mambo mengi na haraka. Hakutaka hata kumsemesha sana. Lakini kabla kuondoka,
कल रात मैंने तुम्हें सिर्फ इसलिए माफ किया क्योंकि
anasema usiku wa jana nimekusamehe kwa sababu ulisema ukweli.
मुझे झूठ और धोखे से इतनी
Mimi nawachukia sana watu waongo na wasaliti kuliko unavyodhani.
कभी कोई वजह मत दे देना मुझे कि मैं,
Kwa usinipe sababu ya kutilia mashaka kwamba wewe ni msaliti au mtu mwongo.
वरना सफाई देने के लिए कोई।
Naomba urekebishe mienendo yako, sawa? Anampa onyo, asimpe nafasi ya kumshuku kwamba wewe si mtu sahihi. Haya, kisha ondoka zake. Binti aisha pumzi, anachoka. Sasa akachukua ile transmitter, kwa sababu hapa sasa zikafumaniwa.
रुको।
Subiri. Oho, ameishika transmitter. Kumbe jamaa alikuwa hajaondoka. Ndio maana nakwambia Vansh ni mtu ambaye atabiriki, ana akili nyingi sana. Sana. Kumbe jifaka akaondoka hivi. Na amsogelea. Sasa hiyo transmitter ukikutana nayo lazima ujulikane tu kwamba ni mpelelezi. Ni kama radio call hivi. Hasa jinsi ilivyo, akaanza kuichomoa mdogo mdogo. Kaona hapo hatoweza. Oh, akaiachia ikadondoka chini kule kwenye garden, kwenye bustani.
Connection imepotea huko.
Hello
Hello? Hello? Ridhima. Baada ya kuidondosha ndio ikabidi amgeukie sasa.
Ji.
Hello?
जिनके यहाँ पे next time मत आना।
Nasema siku nyingine usije hapa bila ruhusa yangu. Naambia sawa.
ये mansion
Anasema hii nyumba Meri dunia ni dunia yangu.
मेरी दुनिया है। मेरी परमिशन के बिना कुछ।
Huwezi kufanya lolote bila ruhusa yangu.
Remember that.
Remember that, kumbuka hilo. Huwezi fanya lolote bila ruhusa ya nani? Ya mwenye dunia yake. Haya.
टूट गया लग रहा है।
Sasa mawasiliano yamekatika.
मैं बात कैसे करूं?
Labda itakuwa imeharibika, imevunjika au kila kijaribu inashindikana. Da.
नहीं,
Nasema hapana.
अगर रिधिमा ट्रांसमीटर के पास नहीं हुई
Yaani kama hana hii transmitter hii itabidi nimfuate, maana kosa dogo tu litahatarisha maisha yake.
बस हुआ और सब मेरी एक गलती उसकी लाइफ को बहुत बड़ी रिस्क में डाल सकती
Kosa dogo litahatarisha maisha yake isipokuwa makini hapa.
है। मुझे वेट करना चाहिए रिधिमा के लिए।
Hapa lazima nifanye kitu kumwokoa Ridhima.
से क्या क्या फेस करना पड़ रहा है।
Sijui labda amemshuku. Haya basi ibada hii hapa.
इस घर के सभी लोग बहुत बिजी हैं।
Bibi anasema nyumba yote wajifanya wako busy sana. Kiasi kwamba mpaka wanasahau ibada bila kujua kwamba huo busy wao huo Mungu akiamua kuwaweka busy kitandani na naumwa miaka yote sio watakuwaje busy.
सब
मूर्ति स्थापना भी हो गई। अब इससे पहले कि किसी की नजर ट्रांसमीटर पे पड़े।
Sasa nasema hapo jambo la msingi ni kwenda kule chini kuifuata ile transmitter.
Ridhima बेटे,
Ridhima mwanangu.
जरा रंगोली बना दो।
Anasema unaweza ukanitengenezea rangoli.
अच्छी
Ni maua fulani yanapambwa kwa rangi rangi kwenye sakafu. Niandalie, nipambie rangoli. Ambia mama.
Numbers वाले काम स्टाफ से क्यों कर?
Toka lini mfanyakazi unampa majukumu kama haya ya kifamilia?
कामों में इसने मेरा हाथ बटाया।
Anasema amenisaidia katika vingi, ndio maana naimwambia nisaidie pia katika hili.
कौन है जो ये सब काम कर सकता है?
Kwamba ni nani mimi sijali, lakini cha msingi najua kwamba ni binti ambaye ni mstaarabu, binti mwema.
पूजा का काम तो ठीक है, पर तुम्हें यहाँ सिया के ट्रीटमेंट के लिए रखा है तो
Anasema sawa kufanya ibada, lakini kumbuka amekuja hapa kwa ajili ya kumtibia Sia.
Let's go.
हाँ,
Haya, twendeni, let's go.
जरा सुनिए,
Yes ma'am.
Daraske.
है ना, घर में पूजा है और आपने जंग लगी हुई कीले
Unajua kabisa kwa mimi nataka nifanye ibada.
इस
Alafu misumari ambayo mnaileta misumari ya zamani, misumari yenye kutu.
संभाल कर में लपेट कर उसको फेंक दीजिए।
Hebu mkaitupe hii misumari. Leteni misumari ambayo ni mizima kabisa. Nataka kila kitu kiende sawa. Waenda kutupa ile misumari asije mtu akaumia.
शुरू करती हूँ।
बेटा,
Haya. Sasa inabidi amsaidie bibi kuchora ile wanaita rangoli.
हे भगवान, transmitter
E Mungu, naomba nisaidie nikaitoe ile transmitter. Maana ikionekana nimekwisha.
तक वो काम भी निपटा लेंगे।
Sasa ngoja nimalizie ile kazi boss. Naambia sawa. Anapiga jicho anamkuta binti anaandaa rangoli. Basi akaramtazama kwa muda mrefu kweli. Angalia kaka jambazi. Angalia sana. Haya mapenzi waga yabishi hodi, mapenzi yajengwaga na ukaribu. Haya.
हो गया, ले लेती हूँ।
Hoge tayari. Sasa nikachukua transmitter.
और रिधिमा बेटा,
Hey, Ridhima mwanangu.
अरे वाह, बहुत अच्छी रंगोली।
Ha jamani. Yani rangoli nzuri kweli, imependeza kweli yani. Asante.
तुम बाकी कामों में भी मेरी मदद करोगी।
Haya, umejifunzia wapi? Mbona unachora vizuri sana?
दिया और आरती का थाल सजा दो।
Basi tusaidie pia na kwenye kuwasha, wakati wa kuwasha dia. Dia ni zile taa.
दादी।
Sasa bibi anataka amwambie kwamba yeye ana kazi, anataka aende chini.
गई तो वंश को मुझ पर
Anasema hapa nikisema kwamba natoka, Vanshi atanishuku.
ठीक है,
Naambia sawa, nitawasha hizo taa.
कर देती हूँ।
Vanshi amekaa kwa mbali, lakini akili yake ipo kwa binti muda wote, anamtazama sana.
I think वंश निकल चुका है।
Anasema sasa Vanshi ameshaondoka, ngoja na mimi niende nikafate ile transmitter. Lakini kumbe Vanshi anamchunguza muda wote, anatafuta pale chini. Kumbuka alidondosha hapa akiwa juu pale, anaitafuta ile transmitter ya mawasiliano.
गिरा था।
Sijui iko wapi transmitter. Kumbe mwamba anamfuata mdogo mdogo, anamfuatilia mara pap, uso kwa uso. Na hiyo inakamilisha episodi ya 17. Episodi ya 17 ya Naika ukiwa na Vasco DJ The Magic Voice kutoka MVC Magic Voice Crew. Twende sawa katika sehemu ambayo inafuata, tujue nini kitajiri baada ya hapa.
जान दे दूं अभी तू अगर बोल दे खुद को कर दूं फना आ तुझ में खत्म कर दूं ये सांसें